Katika msimamo kwa sasa Mashujaa FC wapo nafasi ya pili, huku Singida Black Stars wakiongoza gurudumu katika safari ya msimu huu wa mwaka 2024-2025 NBC Premier League. Basi katika msimamo huu bana, hapa katika msimamo ambapo Singida Black Stars wapo pale wakiwa na pointi 9, wakiwa wameshinda michezo yote yao mitatu. Katika michezo yote waliocheza wameshinda na kuchukua pointi 3. Alafu pia Mashujaa nao wana pointi 7 wakiwa wameshinda michezo hapa, michezo ambayo walipata kushinda. Kuna michezo miwili pia walishinda, mwingine walidraw. Hapo unaweza kuona namna gani ambavyo wapo vizuri kabisa. Basi katika nafasi ya tatu Simba ndio wanashikilia wakiwa na pointi 6, alafu pia Point Fountain Gate wakiwa na pointi 6 pia, alafu Tabora United, ambapo Tabora United wakati naandaa video hii hapa ni wakati ambao pia alikuwa na mchezo wa Tanzania Prison pamoja na Tabora United, ambapo kama endapo akishinda atakuwa na pointi 9, ataenda kuungana na hawa Singida Black Stars akachukua nafasi ya pili, lakini asiposhinda au akadraw atakuwa na pointi 7, maana yake atakuwa katikati ya Mashujaa hapo. Alafu pia utapata kuona kama akipoteza basi atabakia hapo hapo. Atacheza na Tanzania Prison, ambaye Tanzania Prison yupo nafasi ya 9. Katika nafasi ya 9 yeye akishinda atakuwa na pointi 5, hivyo basi atakuwa katika nafasi ya 6, atakuwa katika nafasi ya 6 endapo akishinda mchezo huu. Akishindwa atabaki hapo hapo, endapo atashinda basi atakuwa nafasi ya 6 pia akiwa na Dodoma Jiji wana pointi 4. Pia Dodoma Jiji wakati naandaa video hii alikuwa na mchezo wa Azam FC pamoja na Dodoma Jiji. Kumbuka Azam FC yeye ameshakwisha kucheza mchezo mmoja tu, huu ni mchezo wake wa pili ambao anakwenda kukutana na Pamba Jiji. Anakwenda kukutana na Pamba Jiji, Pamba Jiji mwenye pointi 2, Azam FC akiwa na pointi 1. Azam FC endapo atashinda mchezo huu atakuwa ana pointi 4, ambapo atakuwa nafasi ya 4, hivyo basi hatoathiri kabisa msimamo ule wa juu kabisa ambao ni Mashujaa pamoja na Singida Black Stars, hawezi akawaathiri hata kidogo. Endapo Tanzania Prison atashinda, endapo Pamba Jiji atashinda, basi atakuwa na pointi ya 6, atakuwa na pointi 5, pia hata athiri msimamo wa juu kabisa. Endapo mchezo huu utamalizika kwa draw, basi wote hawa bado watakuwa nafasi ya 5 kushuka chini. Basi huu ndio msimamo, huku wanaoburuza mkia wakiwa ni Namungo pamoja na Kagera Sugar wakiwa wamepoteza mechi zao zote. Alafu pia kuna Ken Gold na Coastal Union, na Ken Gold pia na yeye kapoteza mechi zake zote, huku Coastal pia akiwa na pointi 1. Kumbuka mchezo wa mwisho amecheza na Mashujaa ambao walifungwa goli 1 na Crispin Ngushi ambaye aliweza kufunga goli hilo. Basi huu ndio msimamo. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi nakuomba uweze kubonyeza neno subscribe hapa James Mpo TV, alafu kisha mambo yaweze kuwa fresh na sawa sawia kabisa.